Hata kama unakatwa shingo.
Mm.
Mwalimu Nyerere alizipigania, akawahi kuwekwa ndani, hakuogopa kuwekwa ndani, akapigwa na faini kama mnakumbuka. Kwa wale watoto vijana hawajui hiyo,
Mm.
Historia inasema
lakini mnakumbuka na Mwalimu alisema madini yetu ya hayaozi, tuyaache huko chini wala tusiachie, hayaozi. Sasa bandari yetu haiozi, bandari yetu haiozi. Kama hatuna wataalamu leo, watakuja hao wajukuu wapya hao vijana hao, hao kina mama mnazaa kwa sababu gani? Ili tupate wataalamu wapatikane kina RCO wengine,
Mm. Mm.
sio?
Kweli.
Kwa hiyo msiwe na wasiwasi.
Mm.
Nimesema haya kwa sababu nina buy time.
Hamna tatu, wanamalizia tu hapo.
Mm.
Wanamalizia. Sawa jamani?
Ndio baba, bandari zetu lazima zilindwe.
Rasilimali lazima zilindwe, na gharama ya kutaka kulinda rasilimali za nchi ndio hizi, na lazima tuzikubali.
Zilindwe kabisa. Amina.
Hizo gharama lazima tukubali. Tusipokubali katika kulinda vitu vyako, hawezi kuja hapa. Sheria zetu zinasema akija mwizi kwenye nyumba yako, tumia nguvu ile ile anayotumia kuilinda hii nyumba yako. Ndio sheria yako inayosema. Inasema akija na silaha, tumia nguvu ile ile ulionayo wewe. Au Dickson nakosea? Sheria wewe uko kazini. Nilikuwa nawaambia kwamba sheria inasema akija mwizi hapa, tumia nguvu ile ile aliyokuja kulinda mali yako. Sasa hii ndio nguvu tunayotumia kulinda rasilimali za taifa.
Mm.
ni kweli kabisa.
Tukiwa waoga hatutafanya kitu. Lazima tuondoe uoga.
Mm.
Kwamba akikosekana watu wa kusema, maanake hamna tena sasa,
Hakuna taifa tena.
Hakuna sababu ya kuogopa kama
Hakuna taifa tena.
lazima wawepo wa kusema.
hao vijana hao wote wadogo hawajui.
Mm.
Siku wanazikwa Watanzania 52 kwa greda chini ya usimamizi wa Tumainieli Kiwelo Bulyanhulu, 52 wanazikwa live, tunawaona. Wengine vijana wala hamjui kitu hicho kama kiliwahi kutokea. Kwa sababu gani? Eti Watanzania ondokeni, anaingia hapa mwekezaji. Mwekezaji anakuja nchini kwetu, tuwapishe vijana wetu waliokuwa wanachimba dhahabu, wanaambiwa ondokeni. Wamekataa wale vijana kutoka kwa sababu ni ardhi yao, ni nchi yao, wao ndio waliogundua hiyo dhahabu. Kiwelu wanakuja na greda, anasema wafukieni huko ndani, na wakafukiwa ndani.
Wakaziko
Idadi tunajua in records 52, lakini watu wanasema ni zaidi ya 100 wamezikwa hai
ndani ya nchi yao.
ndani ya nchi yao.
Ndani ya nchi yao.
Na tutaendelea kukubali mambo hayo mpaka lini?